Haya, tuendelee sasa, na kama ambavyo tumeona changamoto ya dola, kumekuwa na malalamiko na mjadala, watu wanaosafiri kwenda nchi za nje wakipata changamoto hiyo, lakini ikumbukwe kwamba taarifa ambayo ilitolewa na Benki Kuu ya Tanzania ilieleza kiwango cha dola ambacho kipo ambacho kingeweza kutusogeza hadi miezi minne mitano mbele. Sasa hali ikoje katika uhalisia? Ndio jambo ambalo tunaliangalia na tutazungumza hapa na wadau mbalimbali wa masuala ya uchumi. Walter Nguma, yeye ni mtaalam na mchambuzi wa masuala ya uchumi. Walter, karibu sana.
Asante sana, good luck.
Tutaangalia pia katika mataifa mengine hali ikoje, na kule nchini Kenya, taifa jirani, Edwin Kegoli ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Karibu sana Kegoli, kama uko tayari.
Asante, nashukuru kwa mwaliko.
Lakini tutazungumza pia na wafanyabiashara tusikie wao wanapata changamoto gani kutokana na hali hii, lakini tutaangalia pia mwenendo wa upatikanaji wa dola nchini, namna ambavyo umekuwa katika taarifa ambazo tutakuletea muda mfupi ujao. Lakini kwanza, hebu tujenge msingi wa mazungumzo yetu. Tuanzie hapa studio. Uhaba ama upatikanaji wa dola, tuangalie zile factors ambazo zinaweza zikasababisha dola ama fedha ya kigeni ikawepo kwa wingi katika nchi yoyote, na zile ambazo zinaweza zikasababisha fedha hiyo ya kigeni ikawa adimu katika nchi hiyo.
Okay. Okay. Mojawapo ya jambo ambalo linaweza kufanya fedha za kigeni zikawa kwa wingi kwenye nchi, mojawapo ni inatokana na shughuli zile, kwa mfano shughuli za utalii. Kama nchi ikiwa kwamba shughuli zake za utalii ziko kwa kiwango kikubwa, maana yake ni kwamba uwezekano wa nchi kuweza kuwa na fedha nyingi za kigeni unaweza ukawa ni mkubwa sana.
Yes.
Sasa swala ni kwamba shughuli hizo za kiutalii zinafanyikaje?
Yes.
Kwa sababu Goodluck, kuna shida moja wakati mwingine kwamba unakuta shughuli za utalii zinafanyika Tanzania, lakini malipo yote na kila kitu kinafanyika nje.
Yes.
Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku ni kwamba ile dola haifiki kwenye lile eneo kusudiwa. Kwa hiyo ni kwamba shughuli za utalii zinaweza zikachangiwa kwa kiasi kikubwa kwenye upatikanaji wa fedha za kigeni endapo tu kwamba utaratibu ule wa ulipaji unakuwa unafanyika kwenye nchi husika moja kwa moja. Lakini jambo lingine ni kwenye upande wa uzalishaji. Uzalishaji kwa maana ya kwamba kama ukiwa na viwanda ambavyo unatengeneza zile tunasema finished product, yani ile kwa mfano shati ambalo limekamilika tayari na kupeleka kwenye soko, inaweza kusaidia wewe kuweza kupata fedha nyingi za kigeni, kwa maana ya kwamba ukiwa na viwanda vingi ambazo zinatengeneza, viwanda vinavyotengeneza product, kuna uwezekano mkubwa wa wewe kuweza kupata fedha za kigeni kwa sababu utauza maeneo mbalimbali, kwa hiyo wao watanunua kwa fedha za kigeni.
Yeah.
Lakini jambo lingine pia kuna shughuli nyingine za kiuchumi, kwa mfano madini ni mojawapo ya jambo ambalo linaweza kuchangia kwa kiwango kikubwa sana nchi kuweza kupata fedha za kigeni. Unakumbuka kwamba hata tokea wakati hili swala limeanza tulikuwa na shida moja katika nchi zetu nyingi za Kiafrika au nchi nyingi zinazoendelea ikiwepo Tanzania, kutokuwa na akiba ya kutosha ya dhahabu, kiasi kilichopelekea kwamba namna ya kuweza kutatua ile changamoto ya upatikanaji wa fedha za kigeni ukawa ni mgumu. Kwa hiyo ikiwa kwamba shughuli kwa mfano hizo za madini na nini zipo za kutosha katika nchi, basi uwezekano wa kuweza kupata fedha za kigeni ni mkubwa.
Yes.
Lakini biashara za kimataifa tunazungumzia kwa mfano Tanzania mna gesi, sasa tunaambiwa hata umeme wenyewe umekuwa ni mwingi zaidi. Maana yake ni kama tukiweza kuuza kwa wingi zaidi nje, maana yake ni kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kupata fedha za kigeni. Jambo lingine ni hali ambayo inachangiwa na shughuli nyingine tu za kibinadamu, ikiwa ni biashara na vitu vingine kama hivyo, vinaweza kuchangia kwa kiwango kikubwa upatikanaji wa fedha za kigeni.
Naam. Haya tu.
Lakini tumeona hata rais akiwa Korea katika hotuba yake alisema kwamba tumeongeza watalii, lakini sasa hiki kinachokisema kwamba kwa sababu fedha nyingi zinalipwa nje ndio maana kumekuwa na changamoto hili.
Yes. Yes.
Unadhani nini kifanyike?
Cha kwanza ni kutengeneza utaratibu kwamba kama unataka kutembelea Tanzania, kufanya utalii Tanzania, maana yake ni kwamba malipo yafanyike ndani ya Tanzania. Maana yake ni kwamba hata kama wale mawakala wa nje wapo kule nje, lakini kama kwa sababu unajua shida kubwa inayotokea ni kwamba kwa mfano tuna hoteli hapa nyingi za kiutalii. Hoteli hizi ziko sehemu nyingi duniani, na hiyo unakuta kwamba mtu anafanya malipo kule Marekani. Akishafanya malipo Marekani, yeye anakuja tu na karisiti kake au mfumo tayari umeshamtambua kwamba Walter anakuja Zanzibar, Walter anaenda Arusha. Kwa hiyo moja kwa moja ni kwamba yeye haji tena na keshi.
Yes.
Haji tena na fedha ya kutumia. Yeye ni kuja tu anatembea hapa, anatembea hapo Tarangire, anatembea Serengeti, anaenda Kilimanjaro, akimaliza anapakia ndege anaondoka. Unakuta kwamba hajaacha hata dola hii Yani kama ameacha dola moja mbili, ameenda kununua kikapu, amenunua kofia,
moja.
Yes.
lakini unakuta kwamba ile pesa nyingi haipo.
Kwa nini mawakala wasiwe huko?
Sasa ni kuwajengea uwezo huo wa kuweza kufanya hivyo na kuweka utaratibu. Unajua wakati mwingine ni kwamba ni utaratibu na sheria zenyewe.
Yeah.
Kama mkiweka utaratibu basi utafuatwa, lakini kama tukienda na ile mifumo ya kusema kwamba soko la kimataifa ndio linataka hivyo, soko la kimataifa ni maamuzi pia ya nchi mbalimbali. Kwa hiyo na nyinyi pia mnapaswa kuwa na maamuzi yenu.
Sawa sawa, hebu tuelekee kule Nairobi, Kenya, tuone hali ikoje. Kenya ni moja kati ya mataifa yenye uchumi mkubwa Afrika, lakini ndio taifa kinara wa uchumi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Nairobi imekuwa kitovu cha biashara katika ukanda huu na watu ambao wanaingia na kutoka Nairobi ni wengi. Hali yao ikoje kwa upande wa upatikanaji wa fedha hii ya kigeni kwa maana ya dola? Kegoli, hebu tuambie, kumekuwa na malalamiko yoyote katika taifa hilo ya wananchi kwamba wanashindwa kupata dola? Na tuambie pia dola ya Marekani sasa hivi imefikia kiwango gani dhidi ya shilingi ya Kenya?
Asante ndugu Goodluck, na salamu zangu kwa Watanzania wote.
Naam.
Hapa nchini Kenya hali ya dola imeimarika kwa kiasi kikubwa, kwa maana ukitazama jinsi mwaka ulivyokuwa umeanza, kulikuwa na hali ya utepetevu ama shilingi ya Kenya kuweza kukosa nguvu dhidi ya dola na kukosekana na dola, na wakati ambapo serikali ilichukua mikakati kabambe na vile vile Benki Kuu ya Kenya iliweka taratibu ambazo ziliweza kufuatwa na kuimarisha hadi kufikia sasa shilingi ya Kenya iko katika range ya shilingi 130 hivi ikilinganishwa na dola, na ukiona mwanzo mwa mwaka ilikuwa hadi shilingi 150 na kitu. So unapata kwamba Benki Kuu ya Kenya imeweza kuimarisha udhabiti wa shilingi ya Kenya, na vile vile hadi kufikia sasa bado hatujapata malalamiko yoyote kwamba kuna ukosefu wa dola. Na nikumbuke Goodluck ya kwamba Rais Mama Bi Samia Suluhu aliweza kukejeli taifa letu akisema kwamba kuna majirani wetu ambao wana uhaba wa madola, lakini tukasema kwamba tutangoja tuone.
Yes.
So kama kuna hali kama hiyo Tanzania, basi unajua hii hali huwa inaenda inarudi. So sisi Kenya hapa hali iko shwari, hata kibiashara, hali ya utalii na hali zozote zile ambazo zinaweza kuleta dola zimeimarika.
Na ni kitu gani ambacho unadhani serikali ya Kenya inafanya ambacho kinaongeza sasa ama kinafanya hiyo hali iwe nzuri ya upatikanaji wa fedha za kigeni?
Naam, hali ya utalii imeweza kuimarika na vile vile hali ya kibiashara za kigeni imeweza kuimarika, na hii imesaidia sana katika kuwepo kwa dola, na vile vile serikali imewarai wale ambao walikuwa wameficha dola ama kuziweka waweze kuzirudisha katika soko la kibiashara, na hii imesaidia sana katika kuleta dola katika masuala ya trade, na hii imesaidia Benki Kuu ya Kenya katika harakati za kuimarisha uwepo wa dola.
Umesema kwamba hali ni nzuri, lakini wakati huo unasema kwamba serikali imewaambia waliokuwa wameficha dola wazitoe.
Wazitoe.
Sasa maanake kama hali ingekuwa nzuri, unadhani kungekuwa na hali ya kuficha dola?
Hii ilikuwa mwanzoni mwa mwaka ambapo wakati ambapo shilingi ya Kenya haikuwa inafanya vizuri, unapata kwamba watu wengi wanaficha dola, hawataki kuzileta, na tulimwona naibu wa rais akiweza kujitokeza waziwazi na kuambia kwamba Mweze kutoa dola hizi kwa sababu mkificha zinaathiri uchumi wa taifa, na baadhi ya wengi wa wanabiashara waliweza kuzitoa dollars ambazo walikuwa wamezificha, na saa hii hatuoni kama kuna mwingilio wa maswala kama haya, kwa maana udhabiti unaendelea kuimarika.
Sawa sawa. Walter, tunaona shilingi ya Tanzania ina thamani yake inapungua dhidi ya dola ya Marekani, kwa maana rate ile inazidi kuwa kubwa. Nikajaribu kuangalia rate za leo, tapata hapa muda si mrefu, lakini wakati huo huo pia fedha yenyewe, dola yenyewe pia inakuwa inapatikana kwa mbinde.
Sawa.
Sasa unadhani hii hali inaweza kwa namna yote ikaporomosha sarafu ya Tanzania?
Inawezekana Goodluck, kwa sababu hatua ambazo tunazichukua za kupambana na hii hali hazijawa ni hatua ambazo zinasimamiwa kwa umadhubuti mkubwa, kwamba sasa tunataka kuona kwamba shilingi yetu inaimarika. Unajua, tunazungumza mambo mengine tunayaacha hapo hapo, kuyafuatilia inakuwa ni wakati inatupa kitendawili kikubwa. Sasa ukija kuangalia kwa mfano ukiangalia mwenzetu wa Kenya amesema kwamba pesa yao imeendelea kuimarika dhidi ya dola. Sasa ukija kuangalia ni kwamba kwa mfano Kenya wao wana viwanda vingi sana. Ukiangalia kiwango cha Kenya cha kuagiza kutoka nje na kiwango cha Tanzania kuagiza kutoka nje tunatofautiana.
Yeah.
Ukiangalia kiwango cha Kenya wanachouza nje na kiwango ambacho Tanzania tunauza nje tunatofautiana. Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba pesa yao inakuwa ni rahisi sana kuweza kuimarika ukilinganisha na pesa yetu ya Tanzania. Sisi zaidi ya 70% ya bidhaa tunazozitumia hapa nchini tunaagiza kutoka nje.
Yeah.
Lakini sasa ukija kuangalia na vyote hivyo wanahitaji dola. Wanaagiza magari, nguo, kila kitu tunaagiza kutoka nje. Ni vitu vichache sana ambavyo hatuagizi kutoka nje, labda vyakula ambavyo ni vichache pia ambavyo kwa hiyo ukija kuangalia ni kwamba katika mazingira hayo kukiwa na ile tunaita business imbalance, kikiwa kwamba hakuna ule uwiano mzuri katika ufanyaji wa kibiashara baina yetu na mataifa mengine, kwa vyovyote vile shilingi yetu lazima itakuwa kwenye taabu, kwa sababu wakati wote tutakuwa tunahitaji fedha nyingi za kigeni kwa ajili ya kuweza kuagiza bidhaa kutoka nje ili kuweza kukidhi mahitaji ya soko letu la hapa ndani. Kwa hiyo huo ndio mtihani ambao tunao, na hiyo ndio ambayo itazidi kufanya serikali kuendelea kuwa na wakati mgumu wa kuweza kuona kwamba ni kwa namna gani wanailinda thamani ya pesa yetu ya hapa ndani.
Naam. Haya, sasa nilikuwa naangalia hizo rates sasa hivi dola kwa exchange za leo 2611.67. Kwa hiyo kumbuka kuna wakati dola ilikuwa hadi 1500.
Hiyo ni ya kununua, ya kuuza?
Hii ni ya kununua.
Ya kuuza.
Sasa ya kuuza ngoja nitafute hapa.
Hiyo ndio ya muhimu. Yes.
Sasa tutaona hapo muda si mrefu, lakini hapo nilikuwa naangalia thamani ile kwamba 1 USD ni sawa sawa na 2611.67 ya shilingi ya Tanzania.
Na Goodluck, kuna kitu kimoja ambacho lazima serikali iwe makini nacho sana, ambacho kinaendelea kutoa wakati mgumu sana katika masuala ya fedha katika nchi yetu, ni hii black market.
Yes.
Yani soko lisilo rasmi limekuwa na nguvu kubwa sana kwenye upande wa dola.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta kwamba kwa mfano ukienda kwenye mabenki au zile bureau exchange ambazo zina leseni za kuweza kufanya kubadilishana fedha, unakuta kwamba hazina nguvu kama kwenye soko ambalo sio rasmi.
Kubadilishana fedha. Kwamba unaweza ukaenda bureau de change ukakosa, alafu kwenda kwenye black market ukaipata.
Yes, kwenye black market unaipata. Kwa hiyo unaweza kukuta hiyo rate iko hapo ni ya BOT, lakini kwenye black market hata 3,000 wanakuuzia.
Yes. Unaweza kuuziwa hata 3000.
Kwa sababu kwa mfano ukiangalia, ukikutana kwa mfano wanaofanya biashara ya kuagiza magari kutoka nje, mawakala wanakuambia kwamba mtu anakuja anahitaji magari 4.
Yes.
Anapokuja haji na dola, anakuja na T shillings.
Yes.
Anakuambia kwamba mimi nataka magari 4, anamrushia shilingi milioni 200 pale.
Yes.
Hiyo milioni 200 atazunguka nayo kutafuta hiyo dola. Akisema atumie kwenye kupita kwenye hizo taasisi huko, hatapata hiyo hela. Kwa hiyo inabidi sasa aende kwenye hiyo black market, kwenye hayo masoko ambayo hayako rasmi, kuweza kupata hiyo dola.
Na hayalipi kodi.
Na hayalipi kodi.
Yes.
Kwa hiyo unakuta ni mtu tu anajulikana kwamba Gulaki huyu ndio ukimtafuta huyo dola hakosi.
Huyu bwana huyu ana dola hakosagi huyu.
Na wao wanajipangia bei wanayotaka kulingana
Na yeye anajipangia, yeye
Wanajipangia bei.
na
anakuangalia tu, bwana ninahitaji dola, dola 20,000.
Ulivyo umekuja kujaje?
Aha. Kwa hiyo anakuangalia. Kwa hiyo dola 20,000 maana yake kwamba yeye anapandisha.
Kwa hiyo wanatumia sana fursa na kipindi hiki kwa sababu dola zimepanda, kwa hiyo wao
Yes. Na ndio maana ukiangalia kwamba hata wengi wanaoagiza bidhaa walioko Kariakoo, walioko maeneo mengi ya Tanzania
Kwa hiyo unadhani jambo hili linatakiwa lifanyiwe intervention ya dharura?
kabisa kabisa. Yaani kama tunataka kuiokoa shilingi yetu na tunataka kuondokana na hili tatizo ambalo tuko nalo, lazima serikali ijikite katika kuweza kuona namna gani wanakomesha hii biashara ambayo sio rasmi ya upatikanaji wa dola.
Yes. Sawa, hebu tuangalie kidogo mwenendo sasa wa upatikanaji wa dola hapa nchini. Kumekuwa na trend ambazo tumepita hapo katika kipindi kilichopita. Tuangalie tu baadhi ya mambo. Kwanza upatikanaji wa dola nchini, mauzo ya bidhaa za nje. Tuangalie kwanza sababu ambazo zina sasa nafikiri tuende taratibu maanake naona inakwenda haraka haraka kidogo. Hivi ni vitu ambavyo vinasaidia upatikanaji wa dola nchini: mauzo ya bidhaa za nje, uuzaji wa madini, uchukuzi kwa njia ya bandari pamoja na utalii, yale ambayo pia ametutajia hapa Walter Nguma, mchambuzi wa uchumi. Sababu nyingi zinazosababisha sasa dola ipotee ni ubia baina ya wafanyabiashara wa ndani na wa nje, hivyo kusababisha wa nje kutokuwa na akaunti za ndani. Lakini lingine ni malipo kufanyika kwa njia ya mbadilishano wa bidhaa. Mpaka sasa hivi kuna ile hisi ni barter trade.
Bado tu.
Malipo kufanyika kwa njia ya sarafu nyingine na sio dola. Ni moja pia. Hizi ni miongoni tu
Lakini hapo aongeze nyingine, deni, ulipaji wa madeni.
Yes, ulipaji wa madeni.
Yes.
Haya, biashara ambazo zinategemea dola ni hizi zifuatazo. Kwanza, biashara ya kubadilishana fedha yenyewe, lakini pia kuna biashara ya uuzaji wa magari kama ambavyo tumeona, ukitaka kuagiza gari lazima kuwe na dola.
Yeah.
Lakini bidhaa zinazoagizwa nje ya nchi, huwezi ukatoa shilingi za Kitanzania kuagiza bidhaa nje ya nchi, lazima utumie dola.
Yeah.
Lakini pia kuna wale ambao wanafanya safari zao na nini, lazima kuwe na hali kama hiyo ya kubadilisha fedha za Kitanzania kwenda dola ya Marekani.
Yeah.
Hayo ni baadhi tu ya mambo muhimu ambayo unapaswa kuyafahamu kuhusu masuala ya fedha hizi za kigeni, hasa tukizungumzia dola ikiwa ni moja kati ya sarafu ambayo inatumika katika mataifa mengi duniani. Sasa katika jambo hili wamezungumza mara kadhaa Benki Kuu ya Tanzania, na kama unavyofahamu kwamba wanaosimamia uimara wa sarafu katika nchi ni Benki Kuu ya nchi husika, na BOT wamezungumza mara kadhaa kuhusu swala la upatikanaji wa dola, na hii ni miongoni tu mwa mambo ambayo wamewahi kuyatolea ufafanuzi kuhusiana na hali hii.
Naamini wengine huko mnafahamu kwamba kuna uhaba wa fedha za kigeni, lakini chimbuko la uhaba huu lina maeneo mbalimbali. Siku za nyuma tumefafanua kwamba linatokana kwanza na baada ya changamoto ya COVID ambayo imepelekea watu waliokuwa kwenye lockdown walivyokuja kuanza shughuli zao za kiuchumi, wengi wakahitaji fedha za kigeni ili waimpoti bidhaa zao kutoka nchi moja kwenda nyingine. Kwa hiyo waka create pressure kwenye biashara au mahitaji ya fedha za kigeni. Lakini la pili tunasema imechagizwa na vita vya Ukraine na Russia ambavyo sasa baada ya kutokea kwa vita vile vimesababisha tunasema ile supply chain ikaathirika, mnyororo wa usambazaji na ugawaji wa bidhaa na huduma duniani ukaathirika. Baadhi ya huduma na bidhaa zikapanda bei kwa sababu wasambazaji wakubwa walikuwa ni nchi zile za Urusi na Ukraine. Kutokana sasa na kuadimika kwa bidhaa ambao kulisababishwa na vita, imesababisha bidhaa hizo kwenye soko la dunia zikapanda bei. Kwa hiyo mahitaji ya uagizaji wa bidhaa au huduma, hata kama ni kwa kiwango kile kile, unahitaji dola nyingi zaidi ili uweze kufanya biashara yako. Tunataja dola kwa sababu ndiyo currency inayotumika sana. Nasema karibu 83% ya hizo kwenye international business watu wanatumia dola. Kwa hizi currency nyingine zinaenda kushia ile asilimia 17. Lakini wakati huo huo tunafahamu kwamba kuna changamoto pia ya mabadiliko ya tabia nchi. Tumeona kwa miaka hii ya karibuni, karibu miaka mitatu, tatizo la mabadiliko ya tabia nchi limeongeza mahitaji ya fedha za kigeni kwenye ulimwengu wa biashara au kwenye uchumi wa kidunia. Na hii inatokana kwamba kwa mfano maeneo ambayo yalipata ukame, watu wameathirika kwa sababu ule ukame umewaletea labda uhaba wa chakula. Kwa hiyo watu wanaimport vyakula ili waweze kujikimu na mahitaji. Wakati huo huo manake wanahitaji fedha nyingi za kigeni. Lakini kwa mfano watu waliopata ukame, labda walikuwa wanazalisha umeme kwa kutumia labda mfumo wa maji. Sasa wanahitaji either solar au wanahitaji kuimport mashine kwa maana generators pamoja na mafuta yake. Kwa hiyo hiyo nayo ina create demand kubwa ya fedha za kigeni. Tumeona kwa wengine waliopata labda mafuriko, tuseme mafuriko yamekuja yakamomonyoa barabara, kama ilikuwa ni rami, manake watahitaji kuimport rami ambao wanatumia fedha za kigeni. Inawezekana wengine labda wanahitaji baada ya kupata mafuriko wanataka sasa kurejesha ule mfumo labda wa huduma, manake wataimport labda nini magreda, wanaweza kaimport items nyingine, hapo pote wanahitaji dola. Tunapoongelea swala la climate change, kuna kitu watu wengi huwa hawakioni. Tunasema baadhi ya magonjwa vijidudu vile vinakuwa na usugu wa kuhimili zile dawa za awali, kwa sababu lile joto wakati mwingine linavyoongezeka au linavyobadilika linafanya magonjwa mengine yanaibuka, lakini hata dawa zilizokuwa zinatumika mara ya kwanza zinakuwa haziwezi tena kutibu yale magonjwa. Kwa hiyo kwenye swala la mabadiliko ya tabia nchi, tumeona tafiti zinatuonesha kwamba baadhi ya magonjwa yameibuka na mengine hayawezi yakaponywa kwa kutumia dawa za awali. Kwa hiyo pia hapo tunahitaji importation ya dawa, vifaa tiba na vitendanishi. Hayo yote yanaendelea ku create pressure kwenye mahitaji ya fedha za kigeni. Kwa ujumla ukiangalia kuna changamoto nyingine ambayo imejitokeza ambayo inasababishwa na sera za fedha kwenye uchumi wa Marekani. Tunafahamu wote kwamba sisi Tanzania hatuchapishi dola. Naamini nyewe mnafahamu.
Haya ni sehemu ya aliyozungumza Emmanuel Tutuba. Huyu ni gavana wa Benki Kuu ya Tanzania. Zungumza siku kadhaa zilizopita kuhusu swala, akitolea ufafanuzi kuhusu hali hii ya uhaba wa dola hapa nchini, ambayo ni wazi kwamba watu wamekuwa wakiendelea kuiona. Sasa hebu tuangalie wataalamu hapa watuambie, mnadhani nini kifanyike sasa ili tuondokane na hali hii? Kwanza tuanzie kule Nairobi kwa Edwin Kegoli.
Naam. Ukitazama katika misingi ama masuala ya uchumi utapata kwamba upatikanaji wa dola katika mataifa kama yetu ya Afrika inahusiana na masuala ya trade, mambo ya utalii na masuala haya. Ukiona jinsi ambavyo kama Kenya kwa mfano, ukitazama katika bidhaa ambazo tunapeleka ughaibuni na zile ambazo tunaleta humu nchini, unapata kwamba bidhaa ambazo tunanunua kutoka nje ni mingi zaidi ya zile ambazo tunapeleka ughaibuni, hivi kwamba inaathiri vile vile uwepo wa dola, kwa maana international trade huweza kutekelezwa kwa denomination ya dola, si pesa za Kenya. So unapata kwamba tukiweza kuzalisha mazao ama bidhaa ambazo tuweza kupeleka katika masoko ya nje, itasaidia katika kuimarisha uwepo wa dola. Na masuala mengine ni kuimarisha mambo ya usalama ili yaweze kuvutia utalii, maana watalii wengi hutazama hali halisi ya usalama, na kama hakuna usalama dhabiti unapata kwamba watalii hawatakuja. Na Benki zetu kuu, iwe ya Tanzania, iwe ya Kenya ama ya taifa lolote lile ya Afrika, lazima ziendelee kuweka mikakati ambayo itasaidia kuweza kuimarisha uzito ama nguvu za fedha zetu ili ziweze kufanya vizuri, kwa maana wakati ambapo kuna shida na fedha, unapata kwamba shilingi inakosa nguvu dhidi ya dola, taifa lolote lile hupoteza pesa mingi, kwa maana inawagharimu kuweza like, inawalazimisha kulipia zaidi ya zile fedha ambazo inatakikana, kwa maana ya ile kukosa nguvu dhidi ya dola. Mwisho ni kwamba mataifa yote ya bara Afrika yaweze kuingiliana katika masuala ya trade ama biashara, ili bara letu la Afrika liweze kuwa na sauti moja katika masuala ya trade, ya international trade, na hii itatusaidia sana katika kuimarisha uwepo wa dola na kuimarisha uchumi na biashara.
Sasa Edwin Kegoli, na tutasikia pia kutoka kwa Walter Nguma. Tusikie ni kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike ili basi tuweze kuondokana na changamoto hiyo ya uhaba wa dola. Walter Nguma, labda tumalizie kwako.
Moja gula ambalo linaweza kufanyika, la kwanza ni kuendelea kuhamasisha uwekezaji ndani ya nchi yetu, kwa sababu wawekezaji wanapokuja kuwekeza ndani ya nchi yetu wanakuja na fedha za kigeni. Lakini jambo la pili, lazima tuendelee kutoa hamasa kubwa sana hususan kwa wafanyabiashara wakubwa kuweza kuwekeza kwenye biashara ya viwanda, kuwekeza kwenye viwanda ili angalau tuweze kupunguza kile kiwango kikubwa tunachokifanya cha uagizaji wa bidhaa kutoka nje. Hiyo inaweza ikatusaidia, lakini pia itatusaidia pia kuweza kuuza bidhaa nyingi nje na hivyo kuweza kusaidia angalau nchi yetu kuweza kupata fedha nyingi za kigeni. Lakini vile vile jambo lingine ni kuangalia kwenye upande huu wa watalii, kuangalia utaratibu unaotumika hususan kwenye ulipaji wa watalii wanapokuwa wanakuja nchini kwetu, basi tuweze tukahakikisha kwamba tunaweka utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba malipo yanafanyika kwa asilimia kubwa ndani ya nchi yetu kwa wale watalii ambao wanakuja ndani ya Tanzania. Jambo lingine ni kuhakikisha kwamba tunakomesha masoko ambayo sio rasmi kwenye masuala ya ubadilishaji wa fedha. Nafahamu kwamba kuna watu hata wengine kutoka Kenya ambao wameshaona kama vile kufanya biashara ya dola kwa Tanzania ni fursa. Kwa hiyo kuweza kuona namna gani ya kuweza kukomesha masoko ya namna hiyo ili kuweza kulinda thamani ya pesa yetu. Lakini jambo lingine, miradi mingi ili tupunguze kiwango cha matumizi ya dola kwenda nje katika kuweza kupata mambo mbalimbali. Kwenye miradi yetu mingi tuhakikishe kwamba ile miradi mingine inayoweza kufanywa na wazawa kwa fedha yetu ya ndani basi ifanyike hivyo. Kama ni barabara, tunaona kabisa barabara hii anaweza akafanya mfanyabiashara wa hapa nyumbani, basi ifanyike hivyo. Sio lazima kila mradi tuende kuchukua wafanyabiashara kutoka nje kuja kufanya. Kama ni barabara tunaona kwa barabara hii tunaweza tukawapa vipande vipande wa Tanzania wakafanya, na mwisho wa siku tukapata barabara ambayo inaeleweka. Kwa wataalamu tunao, kwa hiyo tusitumie sana fedha nyingi kwenda nje. Lakini pia jambo lingine ni kuendelea kuona namna gani tunaendelea kuongeza gold reserve ili kuweza kuona kwamba tunapokuwa katika wakati mgumu kwenye masuala ya kidola tuweze kuona kwamba namna gani ambavyo tunaweza kuintervene kwenye suala hilo. Inaweza kusaidia kwa kiwango kikubwa sana. Lakini jambo lingine lazima tuendelee kuangalia sheria zetu ambazo zinaratibiwa moja kwa moja na Benki Kuu ya Tanzania kuweza kuona kwamba namna gani ambavyo tunaweza tukahakikisha kwamba Tanzania inaendelea kuwa salama katika masuala ya fedha za kigeni.
Nakushukuru sana Walter Nguma, asante sana.
Asante sana Gulaka.
Ni Walter Nguma huyo mchambuzi wa, lakini wewe dola utakuwa nazo kadhaa.
Namsubiria mama arudi Korea.
Haya bwana, sawa sawa. Bila shaka atakuwa washawasili.
Tuna dola kama bilioni 2.5 inakuja kwa hiyo.
Trilioni ambayo sana shilingi trilioni 6.7.
6. Yes.
Haya, shukrani sana na kushukuru pia Kegoli, wasalimie Nairobi hapo. Haya, tunakamilisha hivyo na